Baadhi ya vijana wamejikuta wakipoteza mwelekeo wa maisha kutokana na kuikosa elimu ya afya ya uzazi kutoka kwa watu wao wa karibu. Mila na tamaduni zinaonekana kuwapa kibali thabiti wazazi kuificha elimu ya afya ya uzazi kwa vijana wao, hatua ambayo baadhi ya vijana wamejikuta wakiingia katika mapenzi ambayo si salama, huku hatima ya elimu yao ikisalia mashakani.
Hayo maswala sana sana huwa tunawatupia akina mama, ndo wanaingilia hayo maswala ya kuwafunda binti zao. Sisi sio mara nyingi.
Tinsobora kugambira muhara wange kwamba agende atumire kondomu kwasababu nimba nimwelekeza ebintu
Siwezi kumwambia binti yangu kuhusu afya ya uzazi kama kutumia kondom ama vidonge, yaani nitakuwa kama namwelekeza kwenye hatua nyingine ya uzinzi kwenye maisha yake.
kirungi kubyelekeza omwana wawe.
Wasichana wawili walio chini ya umri wa miaka 17 mkoani Kagera, Tanzania, mmoja akiwa tayari amejifungua na mwingine angali mjamzito, wanatupa lawama kwa wazazi wao ambao hawakuwahi kuzungumza kuhusu elimu ya afya ya uzazi na mabinti zao.
Saa nyingine wakati nikiwa natoka kama kwa marafiki zangu kutembea usiku, ananiambia yaani wewe usipochunga utabeba mimba hapa bure, hata na shule utaacha.
Nyumbani hiyo elimu ya kupata mimba ambayo sijaitarajia, sijawahi kuipata, labda shuleni ndo tunafundishwa.
Ernest Cosmas ni mzazi wa kiume anaishi na bintiye. Anasema kwa upande wake hakupata woga kuzungumza na binti yake kama alivyofanya kwa kijana wake wa kiume, lakini kwa haiba ya upole ya bintiye ilimfanya kuona mwanaye hawezi kujihusisha na mapenzi, kwani alitoa kipaumbele katika masomo yake, ijapokuwa amefukuzwa shule sababu ya ujauzito.
Kama nasimhusisha na hayo mambo. Sasa nimeona anapenda elimu, anapenda kusoma kila wakati, yani ana daftari zake. Siwezi kumuonyesha kwa nini hivi vitu jihusishe na hivi na hivi. Kaona haina shida kwa sababu alikuwa anataka kusoma.
Kitengo cha haki za binadamu ELCT Bukoba katika mradi wake wa kutetea haki za watoto waliotendewa ukatili wanaona misimamo ya wazazi iliyopitwa wakati ni sababu za vijana wengi kuikosa elimu muhimu ya afya uzazi.
Sasa pande zote mbili zisipoongea na kusema kitu kwa watoto, matokeo yake ni kwamba tatizo la wasichana kubeba mimba wakiwa mashuleni linakuwa ni endelevu, kwa sababu watu ambao ni watu wao wa karibu wangevunja ukimya, hawa wasichana wakapona, ni wazazi, na wazazi hawaoni kwamba ni jukumu lao. Kwa hiyo hiyo ni shida kubwa.
Wizara ya Afya nchini Tanzania mara kadhaa inatoka hadharani na kuwasisitizia wazazi na walezi kuwapa elimu ya afya uzazi watoto wao, huku mashuleni elimu hiyo ikifundishwa kwa kiwango fulani.